Siku ya leo Simba Sports watakuwa na press conference kubwa ambayo watafanya na waandishi wa habari, na moja kati ya kitu ambacho tunatarajia kuona Simba wakikizungumzia ni pamoja na mkakati kuelekea katika mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambayo mechi itapigwa kwenye hii week kuanzia tarehe 22. Hapo tunaanza kushuhudia hizi mechi. So Simba wao wanaotumia uwanja wa Taifa, so lazima waanze sasa harakati za kuhamasisha watu kununua tiketi na vitu kama hivyo, kwa sababu sote tunajua ya kwamba sisi hapa Tanzania pasipo kuhamasishana, pasipo kuona hizo harakati, kidogo panakuwa ni pagumu kupata watu. Kwa Simba leo watakuwa na press conference, naamini itakuwa inaenda kutuambia kwanza wapinzani wao wanatua lini nchini, lakini pia itakuwa inaenda kutueleza Simba Sports wao wamejiandaje sasa kuelekea katika mchezo, lakini tiketi zitakuwa zinauzwa wapi, shingapi na vitu kama hivyo. Naamini itakuwa ni press conference ambayo imekaa kwenye muktadha wa namna hiyo, lakini tutarajie kuziona jezi za Simba haraka iwezekanavyo, kwa sababu kwa mujibu wa bwana Rwegasira alisema jezi za Simba zitazinduliwa haraka iwezekanavyo mara baada ya kabla ya siku ya mechi dhidi ya kikosi dhidi ya kikosi cha Petro Atletico de Luanda, mchezo ambao utapigwa jijini Dar es Salaam. So tutegemea haya yote yakitokea, pengine zinaweza zikawa ni jezi kama hazitatolewa kesho, basi leo zitakuwa zimetolewa kesho. Lakini Simba kwenye uzinduzi wa jezi zao hawatofanya kama walivyofanya msimu uliopita, watafanya digital launching, kwa maana kulaunch jezi kupitia mifumo ya kidigitali. So tusubiri tuone jinsi ambavyo itakavyokuwa Mtanzania, na mimi nitakuwepo pale kukupa kila kinachoendelea. Shukran, endelea kufuatilia Kanyasi Digital.